Kwa hivyo usiwe mchoyo, sikiliza habari hii. Biblia inasema eti na habari itasikika na wamama watu wataibeba wengi. The many will publish it. Wengi wataipiga chapa na kubeba kwa mataifa. Kwa hivyo kama jirani yako hajasikiza ushuhuda wa kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo na wokovu ambao tumepokea kwa sababu ya mauti na kufufuka kwa Yesu Kristo, basi wewe ni mchoyo. Hata watoto wahubirie, hubiri usiku na mchana, hubiri kwa wakati na wakati ambao, yani in season and out of season, share the gospel. Jina la Bwana litukuzwe. Naombeni kwa dakika kidogo tu niwape neno. Juzi mkubwa sana katika mji wa Mombasa, ninauvunja mkono, ninauvunja kabisa mkono wa Muislamu ama Mwarabu, ninauvunja mkono wake, maana umekuwa giza kubwa katika mji huo. Lakini sasa hivi uwepo wangu, nuru yangu itadhihirika siku zote, na wokovu mkubwa unakuja katika mji wa Mombasa. Jambo lingine, nitawatumia wale walio wanyonge tu kujidhihirisha na kudhihirisha ukuu wangu. Na nikamwambia Bwana kwamba na wakati unafanya mambo haya niwe hai kushuhudia. Jina la Bwana litukuzwe. When God gives you a prophecy, omba kwamba na uwe hai kushuhudia makuu ambayo Bwana anafanya. Jina la Bwana litukuzwe. Na Bwana Yesu anakuja. Bwana Yesu anakuja. Maana kuna wakati nilipata maono mchungaji kwamba tulikuwa Mombasa kabisa, tulikuwa Mombasa hivi tu, na tulikuwa karibu na bahari, na watu walikuwa wengi wanafanya vituko vyao, wanafanya mambo yao na shughuli zao. Halafu nikasikia tarumbeta. Tarumbeta ilipiga mara moja tu kule angani, mbingu zikafunguka, nikamwona Bwana ameshuka. Nikiwa nashuhudia hivyo, wateule wakanyakuliwa, watu waliobaki duniani kukakuwa na mchafuko mikubwa sana. Watu wakakimbia baharini, watu jeshi likaachiliwa, likafunguliwa. Halafu nikasikia sauti ya Bwana inaniambia, nenda ukawaambie I am coming. Kwa hivyo hata wewe nimekuambia nenda ukawaambie wengine Bwana Yesu amefanya nini? Anakuja. Jinsi tu ambavyo mitume waliambiwa nendeni mkawaambie, alikuwa Mary Magdalene pale kaburini, nenda ukawaambie kina Petero na mitume wengine Bwana amefufuka. Kwa hivyo wewe nenda ukawatangazie wengine ya kwamba nini? Bwana Yesu anakuja. Zaburi 24 inasema mstari wa 6, Zaburi 24 mstari wa 6 inasema, hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Mstari wa 7 unasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Anasema Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana hodari wa vita. Alafu anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Jina la Bwana liinuliwe. Malango ya Yaani yale malango ya zama, the ancient gates of Mombasa are opening. The ancient gates of Likoni, they are lifting their heads up. Praise God. Unaweza shangaa mbona kanisa halikui, mbona sijui mambo hayasongi. Lakini nisikilize ndugu yangu, siku za Bwana ndio hizi. The time of oppression is over. Malango ya miji, malango, kuna malango ya kiroho katika kila mji. Na haya malango sasa yameambiwa, enyi malango inueni vichwa vyenu. Unajua ukisoma huu mstari unatambua kwamba malango yenyewe pia yanauliza ya kwamba wewe ni nani unayesema tuinue vichwa vyetu. Lakini Bwana wa majeshi, Bwana mkuu, hodari wa vita, ananena na malango yenyewe, anaambia inueni vichwa vyenu, kwa maana ni wakati wangu kuingia katika miji hii na kuonyesha utukufu wa wokovu wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ninaomba tu ndugu zangu kwamba mjitayarishe. Kama ni maombi, piga maombi, sugua goti. Kama ni neno, soma neno. Soma nini? Soma neno. Wachana na vipindi vya TV. Kwangu mchungaji, nilifunga TV. TV yangu inasomanga Biblia na mahubiri. Mambo ya vipindi vingi ni vya nini? Vipindi tunaviona kila mahali, politicians wako, lakini jiunge kwa neno la Mungu. Weka kitu ndani yako. Jina la Bwana litukuzwe. Fanya nini? Weka kitu ndani yako. Sawa? Omba na kufunga. Kesha, kwa maana hatujui masaa wala wakati. Bwana Yesu anakuja. Amina. Nimemaliza. Kwa majina ninaitwa, nimesema.